Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi mazuri na mapishi matamu ambayo ni biriani ya nyama ya mbuzi. Na kwa biriani ya nyama ya mbuzi hapa na mahitaji yangu mengi na nitakufahamisheni hapo tutakapoendelea. Okay, naanza na vitunguu. Vitunguu ni muhimu sana kwa resipi hii ya biriani, na natumia vitunguu vyekundu ambavyo nimevikata vyembamba na kiasi pound 2. Nitakuandikieni kwa grams itakuwa ngapi. Na nakaanga vitunguu viwe vya rangi ya dhahabu, visiwe vyeusi, visifike rangi ya kuwa nyeusi nyeusi, kwa sababu vitakuwa vichungu na vitaharibu ladha na rangi ya biriani yako. Kwa hivyo hapa mimi kiasi vitunguu vangu na nitavitoa nivitie kwenye karatasi ili vichuje mafuta. Alafu nakaanga mbatata. Na kukaanga mbatata unaweza kukaanga kabla ya vitunguu au baada ya vitunguu utakapoona usawa wako. Na mimi napenda kukaanga kupata rangi tu, sio viive, lakini kama unataka unaweza ukavikaanga mpaka viive mpaka mwisho. Alafu unaendelea vitu vingine hapa na majani ya kotmiri, yani gilgilani, nimetia na kitunguu thom na tangawizi mbichi, na nimetia majani ya nanaa na yogurt kikombe 1, na nitasaga kwa blender kama unayo food processor, la kama huna unaweza kuvikata vitu vyako vidogo vidogo ukavitwanga, halafu ukachanganya na yogurt, pia ni sawa sawa. Hapa tayari kuanza marination yetu, yani kuroweka na vitunguu kama hivi unaona, na vivunja vunja viwe vidogo vidogo, na vinaonekana vyeusi lakini sio vyeusi kwa sababu ya mwangaza. Natumia nyama ya mbuzi pound 2, nitakuandikieni pia grams, na ninapendelea kutumia nyama yenye mafupa, yani inaleta ladha nzuri. Unaweza kutumia nyama ya ng'ombe au ya kondoo. Kwa hivyo nimetia kijiko 1 kikubwa cha pilipili manga na chumvi, na hii bizari ya biriani ambayo nayo video pia nimeweka kama utapenda kujua, na vijiko 3 vya tomato paste, yani nyanya nzito ya mkebe. Utachanganya vizuri, na unaweza kutumia masala yako mwenyewe, bizari zako mwenyewe kama unazo, sio lazima utumie yangu. Utachanganya vizuri, alafu natia na ndimu. Kama utatumia nyama ya ng'ombe unaweza kutia papai bichi, linalainisha vizuri kwa sababu nyama ya ng'ombe kidogo ngumu. Alafu unatia mchanganyiko wetu wa yogurt, alafu utachanganya vizuri, na kama utaweza ni vizuri kuweka usiku kucha, lakini kama huwezi masaa 6. Mimi hii nimeanza asubuhi, yani ilikuwa ni dakika ya mwisho mwisho, kwa hivyo nimeanza asubuhi, na natia vitunguu vangu hapa kuchanganya. Vitunguu sikutumia vote, nimetumia kiasi 90%, nimeacha kidogo percent 10 nimeacha pembeni ya kutumia baadaye. Nimetumia percent 90. Okay. Natia na mafuta haya. Haya ni mafuta ambayo nilokaangia vitunguu. Okay. Na nimetia pilipili. Hiyo pilipili sio kwa kuwasha, ni kwa harufu na ladha tu. Okay, alafu utafunika vizuri, utaweka masaa utakayoweza. Na mimi nimeweka masaa 6, kwa hivyo baada ya masaa 6 hapa niko tayari kuanza kupika rosti langu. Na ikisha kuanza kuchemka tu utakoroga kidogo, uchanganye, halafu utafunika, utapika kiasi masaa 2 au mpaka nyama yako iive vizuri, au na mafuta pia yawe yamekaa pembeni. Okay. Kwa hivyo sasa hivi naanza na mchele, na mchele wa basmati, na viungo hivi vangu vilikuwa havijasagwa, na hii hiliki kubwa nyeusi, na karafuu, pilipili manga nzima, hiliki za kijani na majani ya bay leaf, na pia tutatumia zafarani. Natumia mchele wa basmati, na mchele nimepunguza. Nia yangu nilikuwa nifanye yani mchele, nyama na vitunguu vote sawa sawa. Kwa hivyo nachanganya, naroweka zafarani yangu na maji ya rose water. Napendelea sana, inatoa harufu nzuri. Sasa hivi tunaanza kukosha mchele. Utaukosha, umwage maji, ukoshe kiasi mara mbili, unatoa uchafu na unatoa ile starch ili mchele wako uwe Haushikani, haugandani, yani uko umeupika. Na ya nilikuwa nataka kufanya, nilikuwa nimeamua kufanya yani kilo pound 2 nyama, pound 2 vitunguu na pound 2 mchele, lakini imebidi tubadilishe kidogo, nifanye mchele kidogo, yani tupunguze biriani, nipunguze biriani. Kwa hivyo nimefanya vikombe 3, yani kiasi pound 1.5. Okay. Sasa hivi utatia chumvi, nimetia chumvi nyingi, inasaidia sana pia mchele kuwa haushikani. Okay, hapa natia mbatata kiasi nusu saa kabla mchuzi wangu haujakuwa tayari, yani haujamalizika, lakini kama mbatata zako umezipika mpaka mwisho, unaweza ukazitia mwisho mwisho tu tena, yani kama zimeshaiva. Okay. Sasa hivi mchuzi wetu tayari na rangi yake nzuri hasa, lakini haionekani vizuri kwa sababu ya mwangaza, na najaribu kuweka taa, nitaongeza ili tuwe tunaona rangi nzuri hapo. Okay, sasa hivi mchuzi nautoa na utia kwenye bakuli jingine kwa sababu nataka kulitumia ile sufuria kupikia wali. Okay. Na natumia ile sufuria kupikia wali, lakini sitolisuunza kwa sababu nataka hizi ladha zote za mchuzi pia ziingie kwenye wali wangu, kwa sababu ni ladha nzuri na hatutaki kuzitupa. Okay. Na maji utatia mengi kwa sababu baadaye utayamwaga tu, hamna neno. Na natia na viungo vangu vizima na chumvi, utaacha chemke. Okay, sasa hivi tutaitoa ile chumvi tulioitia mwanzo kwa sababu ni chumvi nyingi. Kwa resipi hii hatupikii na chumvi yake, kwa hivyo utaukosha tena mchele utoe ile chumvi. Inakuwa inabakia kidogo pia, kwa hivyo ukiwa unapika usitie chumvi nyingi pia. Okay. Sasa hivi tayari kutia kwenye maji yetu yanayochemka. Utachemsha kiasi dakika 5 au 7 hivi, hutaki kuupika wali wote mpaka mwisho, yani kukamilisha. Utaupika nusu tu. Okay, na kisha kuanza kuchemka, mimi napendelea kutia maji ya rose water tena, yanazidi kutia harufu nzuri. Unaona kama hivi mchele usiupike sana, yani kiasi, na ile chumvi pia inakuwa imesaidia na kukosha ile kutoa starch pia inakuwa inasaidia. Kwa hivyo tutauchuja kutoa maji yote. Tayari sasa hivi kuanza kutia kwenye nini yetu. Okay, haya hili bakuli nilikuwa nimeweka kitambaa hapo chini ili lipate kutoa haya mafuta, yani kuyagida, kuyatoa mafuta, lakini sikufanikiwa, itabidi niyatoe hivi. Na mafuta pia sio mingi, kwa vile unajua vitunguu niliviweka kwenye karatasi na ukivika nini pia inasaidia kwa huna mafuta mengi. Napenda kutilia mafuta kwa sababu pia ladha na pia inatia rangi rangi. Mimi huwa sipendi kutia, sio kama sipendi, yani kitu sijazoea kutia rangi kwenye biriani, lakini kama unataka kutia rangi za chakula zinakuja za unga au za maji, unaweza kutia, sio kitu kibaya. Kwa hivyo natumia ile mafuta kumwagia chini kwenye sufuria langu, na pia unaweza kutia vitunguu vako kama unavyo, inasaidia wali usigande chini. Okay, kwa hivyo natumia wali wangu nusu ule niliopika, natia kwanza chini, alafu natia yale mafuta na zafarani, alafu tutatia na vitunguu, na nilisahau kutia na majani ya kotmiri, lakini kama unataka unaweza kutia hapo. Alafu tutaweka na nyama yetu. Okay, hutotia nyingi hapa, utaweka kiasi tu na mbatata, nyama na mbatata. Na kama hutaki kutia mbatata sio lazima, ni kitu binafsi tu mwenyewe kama utapendelea. Okay. Alafu utaweka mchele wako mwingine, wali wako mwingine yani. Kwa hivyo mimi wali kidogo na nitakuwa na rosti langu jingi kwa vile nimepunguza mchele. Lakini kama utafanya vipimo sawa sawa utakuwa na kiasi yani. Okay, utatandaza vizuri. Na biriani kwa wale waliokuwa hawa, yani sio kitu not familiar, ni kitu ambacho tunakula siku za sikukuu, siku za yani siku hizi imekuwa hata Jumapili, yani siku za muhimu muhimu, yani festival, ni kitu tunakula biriani sana. Okay, kwa hivyo nimeongeza mafuta yangu, nimemaliza na zafarani yangu na vitunguu. Sasa hivi naweka samli imoto. Okay, na kama unataka kujua kufanya samli, video pia nayo unaweza kufanya samli yako mwenyewe. Nimetia kiasi vijiko 3 vikubwa, kwa vile nimetumia kijiko kidogo na mwagia mwagia pesa inaonekana nyingi. Kwa hivyo utafunika, kama una karatasi ya aluminium, mimi sina, utatumia au umetumia hiyo kitchen paper. Nimeweka na sinia chini kiasi dakika 30 na biriani yangu sasa hivi tayari. Okay, unaona rangi hiyo inayo nzuri, rangi ya orange na rangi ya manjano na rangi nyeupe. Mimi napenda uchanganyiki kama hivi. Lakini kama nilivyosema, kama unapenda rangi nzuri, yani za kukooza za rangi ya orange, unaweza kuweka rangi zaidi. Okay? Yeah, kwa hivyo ndo biriani Jumapili, harusi, birthday. Okay, sasa hivi tutaweka nyama yetu juu. Okay, na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na pia recipe na mahitaji yote mtayapata kwenye ukurasa huu na pia kwenye description box ambayo itakuweko chini ya tarehe. Na asanteni sana.